Uthibitisho huo wa kuridhia mswada huo kwa sheria, Dr. Shein ametoa Ikulu hapa Zanzibar wakati akiongea na waandishi wa habari wakati mazungumzo yake kuhusu mswada wa uchimbaji wa mafuta na gesi, ambapo amesema ameuridhia mswada huo kwa vile kipengele hicho kinahusu uteuzi wa nafasi mbili za wawakilishi kutoka vyama vya upinzani. Amesema kwa sasa asingeweza rais kuteua kutokana na sheria hiyo, ambapo nafasi hizo zilikuwa zikiteuliwa kwa kushirikiana na kiongozi wa upinzani au vyama vya upinzani vilivyo ndani ya baraza la wawakilishi.
Na sheria gani hiyo? Sheria ile wala si mabadiliko makubwa, ni kubadilisha maneno matatu kama yamezidi. Sheria ile ni katiba, kifungu kile cha katiba kilikuwa kinasema kwamba rais katika uteuzi wa nafasi 10 za rais za baraza la wawakilishi atateua wawakilishi wawili katika vyama vya upinzani, wawili kwenye vyama vya upinzani, ndio kifungu kile. Tena anasema wakati rais atakuteua watu wawili, atashauriana na kiongozi wa upinzani ndani ya baraza la wawakilishi, na kama hayupo basi atashauriana na wajumbe wa upinzani ndani ya baraza la wawakilishi.
Na katika hatua nyingine, vyama viwili vikubwa vya siasa Zanzibar, chama tawala Chama cha Mapinduzi na chama cha upinzani Chama cha Wananchi CUF, vimetoa maoni yao kuhusu mswada wa mafuta na gesi uliosainiwa na kuwa na sheria na Rais wa Zanzibar Ikulu juzi, ambapo katika Chama cha Mapinduzi kupitia kwa naibu katibu mkuu wake Vuai Ali Vuai amempongeza Dr. Shein kwa hatua ile, kwa vile amesema imetekeleza ilani ya uchaguzi ya chama hicho na ahadi aliyotoa wakati wa kampeni. Kwa upande wa Chama cha Wananchi CUF, katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad ameuita mswada huo ni batili kwa vile hata hauhitaji mipaka ya Zanzibar na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Kweli itasaidia sana kuinua uchumi na kutengeneza ajira, kwa sababu jambo hili litahusiana na kuja kwa makampuni mbalimbali. Yatakapokuja makampuni yatalipa kodi, lakini mbali na swala la kulipa kodi, vijana watapata ajira. Na sio ajira, kuna zile ajira za moja kwa moja zinazohusiana na mafuta na gesi kwa maana ya kampuni, lakini wale watahitaji nyumba, watahitaji usafiri, watahitaji huduma mbalimbali, watahitaji matunda. Kwa hivyo wakulima watanufaika, wavuvi watanufaika.
Kwa hivyo hii sheria ambayo kaitia kwa mbwembwe kubwa leo kwa wataalamu na wasomi ni dhahir kwamba si halali, haiwezi kuwa halali mpaka hapo katiba itakapobadilishwa.
Miswada hiyo miwili yote ilijadiliwa ndani ya baraza la wawakilishi katika kikao kilichopita, na miswada hiyo ilijadiliwa na kuchangiwa na wajumbe wote wa baraza hilo ambao wote walitoka Chama cha Mapinduzi, isipokuwa ilikuwa na wajumbe watatu tu kutoka chama cha ADA-TEDEA, chama cha AFP na chama cha ADC. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.